Hamisa Mobetto anasema nilipompeleka mahakamani alisema mtoto ni wa kwake 100%. Mrembo kutokea hapa Bongo na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz Hamisa Mobetto amesimulia jinsi Diamond Platnumz alivyokubali kuwa Dylan ni mtoto wake baada ya kumpeleka mahakamani. Hamisa Mobetto anasema nilimpeleka Diamond mahakamani kwa maandishi ili akubali kiserikali na kisheria kuwa mtoto ni wake. Tulifika mahakamani, akauliza mtoto ni wako? Akasema mtoto ni wa kwangu 100%. Baada ya hapo Diamond aliulizwa kama anaweza kuhudumia huyo mtoto, akasema hana uweza, pesa niliyoitaka mimi ni nyingi sana. Akaulizwa unaweza kufanya nini kingine? Ndipo Diamond alipoweza kusema kwamba pesa iliyotaja ni kubwa mno, yeye uwezo wake ni mdogo wa kuweza kumhudumia mtoto. Lakini Hamisa Mobetto anasema aliweza kukubaliana naye kwa kuwa yeye alikuwa anahitaji pesa kuliko kitu kingine. Kwa hiyo hakutaka ile pesa ambayo yeye alikuwa anahitaji ili aweze kumhudumia mtoto wao ambaye anajulikana kwa jina Dylan. Lakini kwa huyu mtoto kuna songo mbingo nyingi sana ambazo zinawapitia kati ya wawili, wengi wakidai kwamba Diamond anaonyesha waziwazi kwamba hamtaki kabisa huyu mtoto, lakini wengi wakidai kwamba ameamua kumtelekeza, huku wengi wakidai kwamba mtoto huyu sio wa Diamond Platnumz bali ni mtoto wa Jaguar kutokea Kenya, lakini kwa kuwa anafanana sana. Lakini pia kuna watu wanaodai kwamba wakati Hamisa Mobetto akiwa kwenye mahusiano na Diamond alikuwa ametoka kwenye mahusiano na Billnass, hivyo mtoto huyu anafanana na Billnass. Hii ilitokea mpaka Hamisa na Nandy kublokiana kwenye mtandao wa Instagram kutokana na tetesi hizo kwamba mtoto wa Hamisa ni wa Billnass. Kwa hiyo Hamisa ameweza kunyosha maelezo ya kwamba Diamond akiwa mahakamani alikubali kwamba mtoto ni wa kwake kwa 100%. Hivyo yeye aliamua kukubaliana na yeye kwa sababu pesa alikuwa anahitaji, yeye alikuwa na shida na pesa, hivyo aliamua